Tarehe 23 Februari ni siku ambayo haitosahaulika kwa wasanii wa filamu Tanzania, na hii imetokana na wasanii kutokubaliana na matokeo ya kukosa ushindi kwenye tuzo za sinema zetu International Film Festival ambayo ilikuwa ikisimamiwa na kuongozwa na Azam TV. Sasa kwenye vipengele ambavyo vimetolewa, kuna wasanii wa kongwe ambao walishiriki, lakini kuna wasanii chipukizi ambao wameshiriki. Baada ya tuzo kutangazwa, mshindi wa tuzo wa watoto wa taifa la kesho, mwigizaji bora wa kike, tuzo ilikwenda kwa Flora Patience Kihombo baada ya kukabidhiwa tuzo yake. Lakini kwa upande wa mshindi wa msanii wa kiume, napo kuna mtoto ambaye amejishindia tuzo hiyo. Baada ya tuzo hizo kutolewa, maneno yakaanza kama ilivyoada kwa Watanzania au ilivyoada popote ambapo tuzo hutolewa, huyu hakustahili, huyu halistahili. Wenye kutoka mapovu nao wameonekana. Taarifa ya kufikia baada ya tuzo kutolewa, malalamiko yamekuwa mengi sana. Nikianza na Jacqueline Wolper, msanii mwigizaji, yeye alikuwa ni moja kati ya wale mapema alianza kutoa maoni yake kufuatia zile tuzo ambazo zimetolewa. Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika baada ya kuona klipu ya mwanadada Johari Chagula akitoa maneno mengi sana kuhusiana na kutokuridhishwa na watoto wale wadogo wawili kushinda tuzo ya msanii bora wa kike na msanii bora wa kiume, ambapo Wolper ameandika, dadangu pamoja na wasanii wengine mmechelewa kujua sana, maskini ya Mungu, nina movie 9 ziko ndani, kwa hela niliyoitumia zitaendelea kukaa, nitakuja kuachia wajukuu zangu wataziuza wakija kutokea watu wa kweli wenye uchungu na sanaa yetu. Yaani kwa sasa hivi usipokuwa na shobo na waandaaji wa tuzo umeisha. Wakikuita mara mbili hujawashobekea, wewe ndio umekwenda na maji. Yaani mi haki ya Mungu, wasanii wenzangu walinitumia ni waposti eti wapo kwenye mira, sijui mavi gani, ni waposti nilichamba. Natamani leo hii mniposti chati zangu nilizokuwa na wafurumusha kwa kutokuwa posti. Eti nimechaguliwa ni posti cha. Mnatumiwa kila siku ya Mungu lakini hamsikii. Mpo tu kama vile mpira. Haya sasa, ukumbi umejaa kwa ajili yenu, mmeingizia watu pesa kifala, kifala kabisa, kudadadeki. Tuzo my football. Yaani nasikiaga hasara nyie wenzenu mmetuaga hivi kwenu. Kaeka alama kucheka. Mimi nimetuma pesa bwana, na kwetu maskini wa kutupwa, yani staki mbwa yoyote nisiyejua uchungu wa sanaa yangu wala jina langu kuitumia kiboya boya tu. Nimefurahi leo, mkome wasanii wenye shobo na tuzo. Mnajua tuzo nyie au mnafuatilia tu kwenye wenzetu nchi jirani? Aibu sana. Amkeni, acheni upumbavu. Mimi nawaita wapumbavu wote mnaotumika bila kujua thamani yenu. Yaani mnakaa kuwachosha mashabiki zenu eti pigeni kura. Kwa mpango gani? Ili wao waweze kunufaika. Siwezi kubali. I'm so sorry my dada. Yaani hapo nguo zako zimevuliwa leo hii. Nimetumia video yako kama kuyapenda maneno yako, lakini kwa wewe pia nimekuwa kwenye kundi la hao hao hapo juu, yani wapumbavu. Eti mnaonekana maboya. Njaa Bongo Movie, bongo lala lala. Hivi ndio ninavyoonekana. Bongo Movie, bongo lala lala. Niko Mombasa siku ya tuzo mi, nimekuja kuchukua kibunda cha kodi huko miezi ya kodi hii. Ameandika hayo Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram. Watu wanahoji kwa nini Wolper afikie maamuzi haya kuandika, lakini naomba nikufahamishe kupitia Azam TV wakati wa upigaji wa kura, mwanadada Brandina Chagula maarufu kama Johari naye aliposti kwenye Instagram yake nominees mwigizaji bora wa kike, mpigie kura Brandina kupitia kodi ya BF 1400 na SMS namba ambayo imetolewa na Azam TV. Johari aliandika hayo. Baada ya yote kufanyika, mwigizaji, msanii, mwana mitandao ya kijamii anaitwa Mwijaku, yeye ameposti kwenye Instagram yake Mwijaku akisema wanachofanya Azam Media ni kukuza brand yao na kuuza uwezo wa wasanii nguli na kuleta kizazi chao ili waweze kukitumia kuinua brand ya channel yao, hususan sinema zetu. Ni wakati wa wasanii kuamka, hasa Bongo Movie. Kilichofanyika jana ni udhalilishaji. Mtoto kacheza movie moja, hawezi kusema best actor au best actress. Ningefarijika kama ungesema best upcoming actor au actress, sio kashfa mlioifanya. Imagine mtu kama Wema, ukitazama uwezo wake katika movie unazoweza shangaa sana. Achilia mbali juhudi zake za kukata utumbo ili kutengeneza mwili wake kwa brand kubwa zaidi. Ashaona suti yake nyeusi nzuri kabisa, short hair zake, lakini matokeo yake anamulia fedhea kweli. Wema Sepetu na wasanii wengine mtambue kuwa kuna timu imetengwa kuwapoteza kabisa. Amkeni na muone hilo mapema.
Hebu fikiri wakati wewe unahangaika kutengeneza brand yako, wengine wanaishusha kupitia tuzo zisizo na heshima na jamii ya tasnia ya ujumla. Natoa angalizo mapema, ole wake msanii yeyote wa Bongo Movie apeleke movie zake mwakani kwenye hizo tuzo za sinema zetu Film Festival, maana kitakachokupata wewe utakuwa mfano kwa kizazi na utakuwa umeweka historia mpya kwenye jamii yetu. Mwisho kabisa, naomba nitoe pongezi kwa Hamisa Mobetto kwa kupendeza jana. Mama ulipendeza sana, ila bado najiuliza jana ulivaa sidiria au kama no, inakuwaje kifua chako bado kimesimama na wakati una watoto wawili na huonyonyeshi? Ulipendeza mno siku ya jana. Asante sana Mobeto Stylish. Hivyo ameandika mtu mzima Mwijaku. Baada ya posti hiyo Mwijaku, Steve Nyerere naye kama unavyojua tena mzee wa koo, sauti kutoka kwenye koo, ameandika maoni yake kiweka picha yake ya kushangaa. Anasema Steve Nyerere, pale unapoangalia wagawa tuzo, ha ha ha, ukubwa dawa jamani. Basi poleni, maana jana kila unayempigia simu nipo saluni najipanga na kupokea tuzo, ha ha. Iringa oye, nani kama Mnyaluko? Iringa juu. Kuna mwenye swali? Ngoja endelee kidogo. Hivi ni kweli Johari Chagula amekosa tuzo? Ha, Mona Lisa, Chuchu, Tivu wake nao wamekunyima kaka Gabo. Kwani si walipiga kura kupitia SMS? Tukikagua waliokupigia kura mtakuwa mmezidiwa kweli na vijana wangu kweli? Basi leo Jumapili tunaenda kanisani, kuna kitu tunakosea. Ameandika hayo Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram. Baada ya yote kufanyika, nikaona sio mbaya. Kwenye pitapita zangu mtandao wa Twitter nimekutana na moja kati ya watangazaji, anajitambulisha kwa jina la Keneth Ngamoga. Yeye ameandika, baada ya Azam TV kutoa tuzo hapo jana, muda huu nipo hapa kwenye page ya Azam TV nasoma comment. Fulu mapovu, akaweka vi emoji vya kucheka. Mwishoni bwana Keneth Ngamoga akatoa ushauri. Anasema ushauri, unapokosa tuzo usijisikie vibaya, kubali kushindwa, tengeneza kazi yenye ubora, ipo siku nawe utashinda. Tusipende kudhani tunastahili zaidi, akiweka picha ya saa, kwa maana muda ndio mwamuzi sahihi wakati wote. Baada ya yote nikarejea kwenye ukurasa wa Instagram wa Azam TV ambapo waliposti clip ya video ikionyesha kumtambulisha msanii bora wa kike ambaye Kibiki Hombo, ambaye ndio watu wengi wametoa maneno kwamba mtoto huyo alipaswa kuwa msanii chipukizi lakini sio msanii bora wa kike. Moja kati aliotoa maoni ni bwana Paula Po. Anasema hivi, mnashindwa hata kuangalia nchi za wenzetu, huwa wanafanya huu upuuzi. Bongo mnapenda sana kujifanya mnajua, huu ni vitu wakati utumbo mtupu. Azam mmekwama. Mwingine Tubonge Media anasema, Azam Media, mimi sio msanii wala sio mfuatiliaji wa Bongo Movie, japo si bora sana, lakini kwa hilo mmefeli sana. Halafu nachojua mimi, hawa watoto hawawezi kuwa wasanii bora, ila hao unafanya kama wasanii chipukizi na wasanii wadogo zaidi, sio mfanye kama wasanii bora. Hakuna kitu kama hicho duniani kote. Hizo tuzo kwenu hazina maana na Mtanzania yeyote na familia wala watoto wake. Mmoja ameandika hapo. Mwingine akafanya utani akasema aitwa Ray Macho, anasema na Joti sijui atakuwa mtumbuizaji bora, akaweka alama ya kucheka, bila shaka alikuwa anatania yeye. Maoni ni mengi sana. Mmoja anaitwa Tubonge Media anasema tena, Azam nyinyi pia ndio mnafanya hata Bongo Movie kumbe kufeli. Hamna tofauti kabisa na mashindano ya Lundenga, kila leo Miss Tanzania, Miss Tanzania tu, ni hamna jipya. Ametia aibu sana. Hata kingamuzi chenu tena na kiweka store, bora niamie Star Times niweze kufuatilia masuala ya sinema zenye maana. Sasa ukisikia Mungu amtupi mja wake, ndio hivyo. Mwingine anaitwa Rea Kabula anasema acheni upuuzi, sisi tunakaa tunapiga kura, nyinyi mnaleta matakataka hapa. Sasa huyo mtoto mnaweza kushindanisha na wasanii wakubwa? Hiyo haikubaliki kabisa. Hasa haya ni maoni ya baadhi ya watu, wasanii, waigizaji wa filamu Tanzania, lakini pia mashabiki wameonekana kutokuridhishwa na maamuzi yaliyotolewa. Wema Sepetu naye akatoa povu kwamba bwana yeye anawashukuru Azam TV kumpa nafasi, anashukuru pia fans wake kwa kumchagua kuwa msanii bora wa kike japo hakushinda tuzo hiyo, ila amewashukuru sana. Ladies and gentlemen, kikubwa zaidi kingine ni kwamba kwenye tuzo hizo mwanadada msanii wa kike anaitwa Ruby naye ametokelezea kwa vazi lake gauni jekundu kama la Valentine special, lakini kikubwa zaidi amekonga nyoyo za mashabiki wake. Ruby alikuwa ni moja kati ya kivutio kikubwa sana kwenye ukumbi Mlimani City wakati utoaji wa tuzo hizi.
Hongera sana kwa mwanadada Ruby, pamoja na kuwa na ujauzito ameendelea kupita kwenye majukwaa mbalimbali na kugonga nyoyo za mashabiki wake wanaomfuatilia, japo changamoto za hapa na pale anaendelea kupambana nazo. Hongera sana kwa Azam TV kwa kuandaa tuzo. Niwakumbushe wasanii kwamba ushindani upo, na ili upate kazi nzuri ni lazima ujitahidi kufanya uwekezaji mkubwa. Kumbuka, ukikosa tuzo leo utapata kesho. Punguza chuki dhidi ya walioshinda. Hata wewe ukishinda, kuna mwenzio angekosa naye angesema wewe hukustahili. Je, wote wanyime tuzo? Haiwezekani. Endelea kusubscribe na kupita kwenye channel yetu ya Moga's Media ili uweze kupata simulizi za habari mbalimbali zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania, kutoka kwenye michezo, siasa, uchumi, movie na kwingineko, bila kusahau wasanii. Endelea kusubscribe, share na marafiki.